Mtazamaji wa Nyota Shine TV, mimi naitwa Uncle Ben, karibu kwenye Entertainment Report. Miongoni mwa habari ambazo tulizo nazo jioni ya leo, nikasema na mimi nikupitishie, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata story mob zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye kila kona. Kwa hiyo nikaamua nikupe hii story ambayo inawahusu hawa washiriki kutoka kwenye BSS, washiriki ambao walifanikiwa kufika top 5. Leo tumewaona wameenda kwa mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga, wameenda kupata maombi kama ilivyokuwa kawaida. Sasa hivi tumeona kama ni tamaduni ya watu maarufu wengi kwenda kwenye kuombewa kwa manabii, kwa wachungaji. Hivi karibuni tuliwaona wachezaji wa Simba na Yanga wakienda kuombewa, na baada ya kuombewa wamefanya vizuri. Na hawa sasa washiriki wa BSS nao wakaamua na wao kwenda kumshukuru Mungu na kwenda kuombewa ili wawe na mwanzo mzuri katika maisha yao ya sanaa, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa toka wameanza mashindano mpaka muda huu wapa walipofikia, wamepitia vitu vingi, changamoto zilikuwa nyingi. Kumbuka washiriki walikuwa ni wengi. Kuna washiriki walikuwapo kutoka nchini Kongo, kutoka Uganda, ilijumuisha nchi nyingi za Afrika Mashariki. Lakini licha ya yote hayo, pamoja na hizo nchi kushiriki, lakini hao ndio walifanikiwa kufika top 5. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nini maoni yako wewe mtazamaji wa Nyota Shine TV kwa hichi ambacho wamekifanya hawa washiriki wa BSS? Mimi naitwa Uncle Ben, na hapa Nyota Shine TV. Ili kuendelea kupata stories zote ambazo zina trend, to follow Instagram, lakini pia nenda YouTube usubscribe.